Njia ambayo si rahisi kuipitia.
Mtazamaji wa Mwalimu TV, karibu tena katika kipindi kizuri cha mahusiano. Kwa siku ya leo tutazungumzia vijana na mahusiano. Uko nami Helen Musa, lakini siko peke yangu, niko na dada Esther. Kwa hiyo tutakupitisha katika mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na swala zima la mahusiano, hususan kwa vijana ambao tayari waishaingia kwenye mahusiano na wale ambao bado hawajaingia kwenye mahusiano. Kwa kuna mambo hapa ambayo mtazamaji tutakupitisha kwayo utapata kuyaelewa. Endelea kwa pamoja nasi, usibanduke.
Ndiyo njia nzuri inayofaa kwangu.
Dada Esther, katika swala la mahusiano na hususan kwa vijana, hebu tuambie ni mambo gani ambayo vijana wanakutana nayo katika swala zima la mahusiano ili kusudi mpenzi mtazamaji aweze kujua.
Asante dada Eren, kama alivyokwisha nitambulisha dada Eren, naitwa dada Esther Jafet Masunga, na katika kipindi chetu tunawaletea vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza kama vijana. Ni vitu gani kabla hatujaingia kwenye mahusiano tunatakiwa kuvijua, kwamba tunatakiwa tujue ni vitu gani sisi kama vijana tunatakiwa tuwe navyo personally. Kama kijana unatakiwa ujitambue kwanza, uwe umekomaa kiakili. Uwe umekomaa kiakili. Nikisema kukomaa kiakili namaanisha nini? Unajua tumekuwa vijana sasa hivi ikifika stage kwamba imefika stage fulani umeshaanza kujiona nimeshakuwa, nimefanyaje, basi na uwezo wa kuingia kwenye mahusiano. Ndipo tunapoferi, tunajikuta tunaingia katika vitu sivyo, tunaingia tunaumizana. Unakuta vijana wengi sasa hivi tumekuwa tukipata mental health kwa sababu ya vitu kama hivyo. Unakuta changamoto kwenye mahusiano ni nyingi na umri wako bado ni mdogo, unakimbilia kwenye mahusiano. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba tayari mimi nimeshakuwa, nina nini, nina tayari nina kitega uchumi changu nafanya, nina kazi, ninafanya, nina uwezo hata kama nikiingia kwenye mahusiano na mtu wangu nina uwezo wa kumfanyaje, wa kumhudumia. Kuna vijana sasa hivi wanachuo wengi sana, wanachuo mtu akimaliza form 6 kaingia chuo, unakuta yupo kwenye mahusiano. Unakuta amemaliza form 5, form kaenda 6 kamaliza, ameenda chuo, labda kapata mkopo. Unakuta huo huo mkopo kashaingia kwenye mahusiano. Unakuta wanawake wa siku hizi sisi tunapenda vitu vizuri. Unakuta mwanamke nitataka simu kali, sijui iPhone 5, 15, 10 na ngapi. Hasa kama we bado huna chochote, ndo kwanza unatakiwa usome ili ufanyaje, uvipate hivyo vitu vyote. Kwa hiyo utajikuta unaingia kwenye matatizo mengi. Kwa hiyo inabidi tujitambue kwanza, nimeshasoma, nimemaliza, nimepata at least kakazi kanaweza kakanisaidia kupata 200 300. Sasa ninaweza nikafikiria nikaingia katika mahusiano, hata aidha imetokea hiki kitu na kitu fulani, itatusaidia sana. Labda nimkaribishe dada Eren pia kwa pointi zingine. Hiyo ni pointi ya kwanza tu, inatakiwa tujifanyaje? Tujitambue vijana. Tukiingia kwenye mahusiano, kama hujajitambua ndugu yangu utafeli. Nasema kabisa utafeli. Dada Eren, karibu uendelee kuwaambia vijana ni vitu gani wanatakiwa wavifanye, wanatakiwa wavijue. Yaani hata ukiwa kwenye mahusiano uenjoy, naingia kwenye mahusiano, yani unakuwa ni raha. Mahusiano sio, yani hutakiwi kuwa na stress. Yaani unavyoingia kwenye mahusiano utakiwa tu uenjoy, uwe na raha. Kwa hiyo ukivizingatia hivi vitu utaperform vizuri.
Haya bwana, dada Esther ametuambia kwamba ukiingia kwenye mahusiano unatakiwa uwe na raha. Haya bwana, kwa hiyo dada Esther, mimi na swali. Ukiingia kwenye mahusiano, kwa hiyo ni lazima tu una raha, changamoto za hapa na pale hazitokei, mambo mengi atakuja atatuambia. Lakini pia kwenye swala la uaminifu, bwana, kijana mwenzangu, mimi mwenyewe bado ni kijana bwana. Kwa kijana mwenzangu naye nitazama wakati huu, swala la uaminifu bwana katika mahusiano ni swala ambalo ni la muhimu sana.
Ukiwa umeamua kuingia katika swala la mahusiano na kuanzisha mahusiano, wewe pamoja na mwenzako, wewe binti, wewe kijana, hakikisha unakuwa muwazi kwa mwenzio. Yaani funguka, mwambie kabisa ili kusudi hata yeye anapoamua kuanzisha mahusiano hayo anajua kwamba nimeanzisha mahusiano haya na mtu wa aina gani, ili kusudi sasa yeye ndiye aamue kwamba ninazika au ninasafirisha. Ajue kabisa, je, anaweza kuhandle mikiki mikiki hapa na pale, anajua udhaifu wako kwamba anaweza akaubeba. Na pia akishindwa bwana, ni vizuri yani kabla ya kuendelea mbele huko kabisa, pale pale mwanzoni mkabwagana, mkasema bwana, sasa kwa hii safari hatutoweza kuendo mambo yote kama haya, mkaachana bado mapema kuliko kuelekea kule mbele mkapeana stress, mwingine akaanza kufikiria mambo mengine. Ndio maana sasa hivi tunapata habari nyingi sana, unasikia sijui mara kajiua mara nini, na yote haya yanatokana na mambo mengi ambayo unakuta ni wivu katika nini, wivu katika mapenzi. Na muda mwingine mmoja kwa kutokuwa mwaminifu kwa mwenzake, unakuta mimi na mtu wangu bwana, haya kipindi tunaanza mahusiano sikumwambia kwamba nina mtoto. Tumeendelea, tuna miaka 2, tumeendelea, tumefika tuna mwaka wa 3, wa 4, wa 5, ndo anakuja kujua Helen nina mtoto, tena sio mtoto, nina watoto wawili, na sikumwambia kwa before. Hivi unafikiria hapo ni kitu gani kitaendelea? Je, au mahusiano tutaendelea nayo au tutakuwa tumeishia hapo? Na ukiangalia basi ndo tunaishia hapo, lakini tumepoteza muda sana katika hayo mahusiano. Na mwisho wa siku inakuwa ni maumivu, mwisho wa siku inakuwa ni mambo mengi ambayo tungeelezana kule mwanzo. Ningemwambia bwana baba, mimi tayari na watoto wangu wawili. Kwa hiyo akinielewa basi kwamba mama haina shida, una watoto wako wawili, basi mimi niko tayari kwenda na wewe, basi atakubaliana na hali yangu. Lakini asipokubaliana na hali yangu, kwa kweli tukiendelea huko na sikumwambia hivyo vitu, inabidi tuwe makini sana. Na unakuta kwenye uaminifu hapa bwana ni vitu vingi sana, ikiwepo pamoja na swala la umri. Vijana wengi hatukuwa waaminifu na ni waongo, ni waongo. Yaani unakuta umri, mimi mtu ataniambia Helen, bwana mimi nimekupenda. Ah, kweli eh? Vitu kama hivyo. Umri, bwana mimi niko na 23 au niko na 22. Bwana kumbe mimi muda huo niko na 30 plus huko. Kwa kutokana na unakuta basi anaona kweli she is still young young hivi, anaona kweli kwenye hiyo age aliyoniambia yumo anafiti. Kumbe bwana mimi niko above. Sasa tukiendelea akija kujua tena huko baadaye anasema ha, kuna kitu atakigundua kwamba yule mtu alinidanganya. Kwa tayari mpaka pale unakuwa umeshapoteza uaminifu kwa yule mtu. Ataanza kugundua kitu kimoja baada ya kingine, na akishagundua kimoja ulimdanganya, lazima mtu ataanza kudadisi kwamba why, kwa nini alinificha hiki? Kwa kuna vingine vingi nyuma ya pazia ambavyo mimi nilikuwa sivijui. Na ndio mwisho wa siku akianza kukufuatilia, anagundua mambo yako mengi sana ambayo mwanzoni hukumwambia.